Mpanzu kutupia goli tukajua tumepata matokeo. Dakika ya mwisho amerudisha watoto, tunalalala inauma.
Yes bana, mtazamaji wa NIYAKO TV, mechi imemalizika ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar na ni sare ya 1-1. Elie Mpanzu akisawazisha goli la mapema kabisa mwa dakika 20, lakini tupo na mashabiki wa Simba na lipi la kuzungumza baada ya dakika 90. Mimi naitwa Official Mutra msemaji, behind the camera yupo ni director Alpha. Bana kiongozi, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Majina yako?
Naitwa Alundo JR.
Vipi matokeo kwanza umepokeaje?
Matokeo sijalizika nayo kulingana kila siku hadi siku inavyozidi kwenda. Timu inakuwa ni mbovu kupitiliza. Unajua sisi mashabiki tunapambana, yani bado timu iko katika moyo wetu. Lakini sasa moyo unakata tamaa, yani tunakata tamaa kulingana na matokeo ambayo ni mabovu siku hadi siku. Hatuwezi kuvumilia kila siku vitu kama hivi vinaendelea. Sasa hatujui tatizo ni nini. Tushabadilisha makocha wangapi mpaka dakika hii? Bado tatizo ndo lile lile. Yaani kwamba baada tunabadilisha makocha kwamba tunajua kwamba tutapata matumaini, matumaini yanazidi kufa. Sasa sijajua shida ni uongozi, shida ni wachezaji, haifahamiki. Timu labda inahitaji maombi. Kwa sababu timu kwa sababu inavyoelekea inahitaji maombi, si kingine.
Maombi.
Kwa sababu wachezaji ndio wale wale. Nini shida? Shida ni uongozi, shida ni wachezaji. Hatufahamu, labda tuwalete kina Mwamposa aje kuiombea Simba yetu. Labda ndio timu itaongoka, lakini sio kwa mambo kama haya yanayoendelea. Hivi angalia umati wa watu huo unaacha shughuli zao. Watu hawana kazi hao.
Unajua mechi leo lazima imekuwa na uhakika.
Hii mechi ya sita ukiangalia wenzetu ndo tunakimbizana nao. Sasa mapema kama hivi unafanya utopolo namna hii, afu unategemea kwamba unakuja kuchukua ubingwa. Kwa staili utachukua ubingwa?
Ni ngumu.
So ngumu, jiwe. Usiseme ngumu, jiwe. Sasa timu inacheza kama hivi, timu haina flow, timu hai flow kabisa. Yaani wanabutua butua. Yaani leo hii Mtibwa Sugar inacheza mpira mzuri kuliko Simba Sports. Hii ni aibu kubwa sana katika timu kama Simba. Aibu kubwa. Alafu ukiangalia tu tunaenda kucheza michuano mikubwa ya kimataifa, tunategemea kwamba tutafika mbali. Kwa mambo kama haya tunafika mbali kweli? Tunaongopeana kabisa. Yaani kwa mambo kama haya tunaongopeana kwamba ati timu itafika mbali kwa upuuzi kama unaoendelea mule. Never, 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 never.
Nini sasa ambacho mnatamani kifanyike sasa?
Watajua wenyewe. Yaani sisi watajua wenyewe kwamba waiue, waifenyeje shauri yao.
Nawaachia.
Sisi kama mashabiki tumepambana vya kutosha kwa mapenzi yetu ya dhati kutoka moyoni kwamba tunaipenda timu yetu isonge mbele zaidi. Sasa mazali wao washaamua kwamba kuiua hii Simba Sports, waiue. Wanachotaka kuiua waiue. Sisi family life tushalizika na kinachoendelea.
Shukuru sana.
Family la asante.
Yes bana, bado tupo Meja Jenerali Isamuhyo, na kama unavyoona ni mashabiki ambao wametoka uwanjani, furaha pengine sio ambao walikuwa wanatarajia. Kiongozi, mambo vipi?
Safi safi safi.
Jina lako?
Naitwa Tony, vipi kaka?
Kama matokeo umepokeaje? Sare ya 1-1.
Matokeo sio mazuri, timu yetu bado sana. Nashangaa kwa nini wameamua tucheze saa 10, kwa sababu fitness ya wachezaji wa kwetu ndio ya ovyo zaidi. Wachezaji wanatembea kabisa uwanjani, hamna kitu chochote cha maana yani.
Lakini mechi hii mlikuwa mnajua kwamba lazima mshinde leo.
Tulikuwa tunajua angalau tatu, angalau goli tatu, lakini sasa tuliyoyaona ni ajabu zaidi.
Nini ambacho unapasa kifanyike sasa?
Timu yetu wafanye mabadiliko makubwa sana yani. Kuna wachezaji ambao hawataki kucheza Simba pale. Wachezaji hawana moyo, hawajitumi, hawachezi, yani hawapiganii. Yani mtu anatakiwa aone thamani ya kuvaa ile nembo ya Simba.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, bana, bado tupo Meja Jenerali Isamuhyo, tuko na shabiki mwingine. Kiongozi, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Majina yako?
Naitwa Nasir aka Van G.
Tuambie bana, matokeo umeyapokeaje? Sare ya 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, timu ambayo ni imetoka juzi tu championship.
Da, ni kweli tumeumia sana wana Simba, lakini ndio timu yetu, tunafanya nini? Lakini kikubwa kwamba tunatuma ujumbe kwa wachezaji kuwa tuna maumivu makali sana juu ya Simba yetu. Tunaumia sana. Simba tuwezi kuhama. Kama nimeweza kukaa na mwanamke mwenye ukimwi na nikampenda, maumivu ya Simba ataishi moyoni mwangu na atabaki kuwa Simba milele.
Hamna kuama.
Hamna kuhama mpaka milele. Nimeweza kuishi na mwanamke mwenye ukimwi ndani nimesoma miaka 8. Siwezi mwacha kuacha Simba kwa sababu nimedraw na Mtibwa brother. Naipenda Simba yangu.
Nishukuru sana.
Thank you.
Yes, bana mtazamaji, tupo bado na mashabiki wa Simba Sports Club mbele yako. Bana kiongozi, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Jina lako?
Naitwa Ngapune Maiteka Iranga.
Unatokea wapi?
Natokea Mabwepande.
Pande.
Ndio.
Vipi matokeo umepokeaje? Sare ya 1-1 na Mtibwa Sugar.
Bwana, matokeo yananiumiza roho sana kwa sababu sikutarajia kitu kama hiki. Hawa ni watoto wadogo ambao wamepanda daraja juzi.
Wanatoka wanalima miwa huko wanakuja hapa mjini kututambia. Sasa ndo maisha gani hayo? Sisi huko mtaani tunasemwa kila siku. Mimi nauza jezi za Simba na za Yanga. Za Yanga haziendi. Leo hii nikajua za Simba zitaondoka na zenyewe. Angalia kazi iliyotokea hapo. Mimi mzigo utaniozea mle ndani.
Kile ambacho nataka kifanyike sasa, licha pia mmefanya usajili mwingine tayari.
Bwana, mimi usajili ambao naukubali kwanza ni nani huyu jamaa wa Senegal. Ndio usajili unaokubali tu basi. Lakini usajili wote ambao wa mitandaoni huo sio usajili ambao mimi naukubali. Tunahitaji watu wanaofanya kazi, sio mnatuletea watu kama wakina Mutale, wakina Mahema. Wachezaji gani wale?
Lakini si ndio viongozi ambao mliwataka wenyewe.
Viongozi, kwani sisi tuliwaambia viongozi wakatuletea hao? Tunahitaji wachezaji wanaofanya kazi, wanaocheza mpira, sio wachezaji dakika 5 wamelala.
Hawajitumi.
Hawajitumi. Wachezaji gani hao sasa? Warudi makwao watuletee wachezaji ambao wanatupa performance ambayo tunahitaji. Kila siku tunafungwa sisi. Ndio maisha gani sasa? Goli. Mpanzu kutupia goli tukajua tumepata matokeo. Dakika ya mwisho amerudisha watoto, tunalala inauma.